Asanteni sana kwa majina.
Mimi nakula kwa Kalonzo.
We usinisumbue maneno na Kalonzo. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala.
Kalonzo ni senior counsel.
Kitu ya kwanza mimi nataka kushukuru Gavana George Natembeya kwa kuweza kusema kiti ya urais anang'ang'ania, na mimi nakuunga mkono 100%.
Basi mtoto wetu atakuwa kwa ballot, anang'ang'ania. Tunakuunga mkono, tunakuunga, si unamuunga.
Nimesema wewe ni mtu wa
Kura yako ni moja. Sasa wewe peke yako utapigia gavana Natembeya kwa president.
wewe uko busy, wewe uko busy una support Kalonzo na kila mtu.
Sema tunakuunga, tunakuunga.
Kama wewe ni Mluya kama mimi, enda utakula kwa mtoto yenyu huko kwa Natembeya.
Si mimi nitafikia Natembeya? Si mimi.
Kalonzo ako na Wakamba, Wakalonzo Wakamba wablogie Kalonzo huko.
Sasa hiyo siasa yako ya ujinga hiyo itafanya utoke.
Wewe peleka huko, mimi siwezi, unanilazimisha kwenda kwa Kalonzo, siendi.
Sijakwambia uende kwa Kalonzo, nimesema Deno ukipiga siasa. Kuna Mluya mwingine ako pale nyumbani. Sema sisi kama Waluya tunakuunga mkono.
Na Waluya wote si wanajua sisi kama Waluya tu na sasa wewe na mimi kwani nikisema ni mimi namuunga mkono na kuna shida gani?
Si kusema kama wewe, si kama wewe umesema kama wewe. Sema sisi kama Waluya tuko nyuma yako. Ni wewe individual.
Hata kwangu kuna bibi tuko wawili, wewe unataka aje?
Bibi yako ana kura.
Wewe ndio unajua.
M-Pesa yako tu hata wewe mwenyewe haina ID. Tume M-Pesa nitume one bob tuone inaleta majina gani.
Sasa unajua watu wa Kalonzo,
Jina ya mama italeta. Najua ni jina ya mama. One bob 07.
watu wa Kalonzo wako na hii tabia.
Hapo?
Mimi nataka kusema hivi. Nashukuru sana Governor George Natembeya kwa kuannounce kuwa ya kwamba atakuwa kwa ballot 2027.
Asante. Kusimama president. Pia yeye.
Na sisi tunataka George Natembeya akuwe kwa ballot ili tukue na bargaining power pale kwa meza.
Kweli.
Hatuwezi kukua kila wakati kama jamii ya Western ati sisi tunafuata watu wengine.
Hiyo ndio bargaining power mzuri. Yenye haina mwelekeo. Hatunapangwa.
Kama kuna watu wengine hapa wameanza kutusukuma ati tusapoti Kalonzo. Huyu Kalonzo Musyoka huyu ako na jamii yao Wakamba na alikuwa amejaza Uhuru Park. Mwingine hapa anaweza kukuja hapa ananiambia ati Kalonzo Kalonzo.
Nani amesema ni usupport Kalonzo?
Mimi nimesema hivi, jamii yetu ya Magharibi,
Tuko nyuma ya Natembeya.
mumeona William Kipchirchir Arap Ruto ameita Gideon Moi. Gideon Moi ni Mkalenjin.
Na hii longi nilikwambia usio.
Sasa nimeona watu wengine wamelose focus, wamelose mwelekeo.
Hii longi ya mama hii.
Baada ya kusapoti mtoto wao
Natembeya ndio Simba.
ako busy hapa ati oh Kalonzo for president, ati Kalonzo anatosha.
Kingpin. Natembeya ndio kingpin wa Mount Kenya.
Mimi nimesema mtu anatosha kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni George Natembeya peke yake.
Ha?
George Natembeya ndiye anatosha kuwa president wa nchi hii.
Kwani atapigiwa kura na Waluya peke yake?
Na mimi nataka kusema lazima kama jamii ya Magharibi tushikilie George Natembeya mkono.
Lakini siasa kama hii hapo tuko sawa.
Wewe unataka nikuja hapa nishikilie Kalonzo kutoka Ukambani mpaka Western ni mbali sana, ni mbali sana. Sasa kuna mwingine hapa, huyu jamani fala ako busy ati Kalonzo.
Ulienda kwa Gachagua kakula pesa, umeruka Gachagua tena.
Sasa Kalonzo, Rigathi Gachagua ni Mkikuyu, Rigathi Gachagua ni Mkikuyu, na Rigathi ameunganisha jamii yake.
Gachagua nyonga huyu takataka hii toka hapa. Na ulienda huko kama nani?
Kalonzo Musyoka ameunganisha jamii yake.
Wewe si ulikuwa kwa Rigathi?
Sisi kama jamii ya Magharibi, mtu ambaye atakuwa hapo akisema saa hii Natembeya akisema Kalonzo Musyoka tosha, mimi ni nani wa kupinga Natembeya?
Si ulikuwa kwa Rigathi? Basi hapo sasa.
Siwezi mpinga, lakini kama Natembeya hajasema, Natembeya ndio rais.
Hapo waungane. Basi hapo uko sawa.
Sasa wewe pia nisikupata hapa kwa uwanja uko busy ati Kalonzo ni president wa Ukambani huko. Sisi tuko na mtoto wetu Natembeya.
Si wewe uko na opinion yako na pia mimi niko na opinion yangu.
We tafuta tu majani lakini rudi nyumbani. We hakuna kitu unasema.
Majani gani? Mimi Deno, acha nikwambie leo. Tuna discuss hivi vitu. Acha nikwambie leo.
Mimi nakwambia direct.
Unaona hawa wadozi wote ni marafiki wangu.
Ninajua ni marafiki zao.
Na siasa wananipenda kwa sababu mimi napiganga siasa iko neutral. Siingilii Kalonzo vibaya, siingilii Natembeya vibaya, siingilii Gachagua vibaya.
Sasa watakula kuote. Sasa wewe unataka ukule kuote.
Siasa peke yako hauwezi. Hata huyo Natembeya anahitaji Kalonzo.
Najua anahitaji Kalonzo.
Huyo Natembeya anahitaji Matiang'i.
Hata mimi najua.
Huyo sasa sisi watu wa chini, sisi kama watu wa chini tupige siasa ya kuunganisha hawa watu.
Ngoja, ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja Nuru, ngoja.
Tusipige siasa ya kudivide.
Nuru ngoja. Hata mimi ninajua Natembeya anahitaji Kalonzo. Lakini kwa saa hii, ngoja kwanza, kwa saa hii Nuru, kila mtu anavuta kamba kwao.
Usidharau Kalonzo. Matiang'i ndio kusema. Kalonzo ni nani? Si ndio nasema mimi sijakataa
We ngoja nimalize. Kila mtu anavuta kamba kwa Kalonzo.
kwao.
Saa hii akobisi anaambia jamii yake ya Wakamba wamsupport. Sawa. Saa hii Fred Matiang'i anaambia Wakisii wakuwe nyuma yake.
Nyuma yake. Nikiwa mmoja wao.
Sasa huyu George Natembeya, ukimwona anatembea Friday atakuwa kule Busia anatembea, anataka jamii kuwe nyuma yake.
Na
Na wewe ni mmoja wetu. We ngoja.
mimi kama Nuru Okanga Deno tunajua tuna discuss hapa tu siasa simbo.
Wewe sangwenya tu lakini rudi kwe. Sangwenya lakini Natembeya ndio kusema.
Mimi kama Nuru Okanga nimeshakubaliana na Natembeya kuwe kinara wa Western.
Na akwe rais.
Na kama Natembeya pia yeye, ngoja.
Sio kinara peke yake.
Siasa ipigwi venye wewe unafikiria. Siasa inaenda slowly na siasa iko na strategy. Kama hamuna strategy, kama hamuna strategy kama jamii, mtakosa focus.
Sasa hii pesa Kalonzo
Natembeya mimi nakubaliana na yeye, yeye ndio kingpin wa Western. And the same time kama Natembeya amekuja kwa table akasema ya kwamba 2027 niko kwa ballot, mimi siwezi mpinga.
atakuwa hapo kwa baba. Sasa umeanza kuongea. Sasa nisalimie.
Pia Kalonzo yeye Wakamba walimuendorse kama flag bearer wa Wiper. Kwa hivyo hawa watu wote watakuja kwa table, watoe mtu mmoja.
Wakamba umerudi kwangu. Na Kalonzo aunge Natembeya mkono.
Kama Kalonzo watasema ni Kalonzo, tutaunga mkono. Kama Kalonzo pia wataungana wote waseme Natembeya, tutaunga mkono.
Hapana, kama sio Natembeya sisi hatuchukui namba 2.
Sisi tunataka,
Natembeya lazima akuwe rais. Hatuwezi kuchukua namba 2. Ushaiona jamii kubwa kama ya Waluhya inaweza mwaga kwa mtondoko? Ushaiona?
unaona hii siasa unapiga ya makamasi hii.
Nimekuambia sisi kama jamii ya magharibi hatuwezi mwaga kwa mtondoko.
Hii siasa ya makamasi hatujakataa.
Wakamba wa support George Natembeya kama rais.
Hatujakataa.
Hapo tutakubaliana.
Unaona Western
Lakini kama hawataki,
lazima
kwa umbwa ni nje, kwani hiyo tunapembelezana?
Natembeya ako na kazi mzito ya kufanya, na inafaa tusaidie Natembeya sisi kama content creator.
Sasa inajua
Tuwaambie Waluhya wa Busia, Waluhya wa Bungoma, Waluhya wa Vihiga, Waluhya wa Trans Nzoia ya kwamba mtoto wetu ni huyu.
Kabisa
Akikuja mumupokee, ili akienda kwa tebo aende na kwa tebo na Waluhya wote.
na jamii mzima hapo nakubaliana na wewe kabisa,
Unaona? Hiyo ndio maana bargaining power Kalonzo akikuja na kujanga na Wakamba wo ndio anasikizwa.
na Wakamba kabisa.
Lakini kama wewe unasema wewe kama Deno, ati wewe kama Deno haifai.
Mimi nimesema jamii ya magharibi, sijasema mimi, nimesema jamii ya magharibi,
Inafaa waambie watu Western, inafaa waambie watu Western, ndugu yetu Natembeya ndio huyo.
si ndio?
Tumejaribu Mudavadi imeshindikana, Wetangula imeshindikana, Mudavadi ndio venye Gachagua anafanya wapi?
Awafanya Mount Kenya, Ukambani, uko Ujaluoni
Venye Kalonzo anafanya wapi? Venye Raila anafanya wapi? Pia sisi, mimi na wewe tuko na energy ya kusukuma Natembeya pale kwa
kabisa hapo kwa table. Na hiyo ndio kazi tunafanya, si mudharau, lakini kwa saa hii kila mtu avute kamba kwao.
na usidharau Kalonzo, kwa sababu ukisema ati Kalonzo sijui ni Mkamba wa huko, kuna Mkamba anapenda Natembeya na apendi Kalonzo, na kuna Mluya anapenda pia Kalonzo na apendi Natembeya. So hii siasa inaendanga hivyo.
Bwana saa hii
Kuna madai hadi wanatembea kule Ukambani, na mimi wananiambianga Natembeya anafanya kazi mzuri.
kazi mzuri.
So tuheshimu tu viongozi wale wako huko ndani, tusiongee na kifua.
Wewe nimekuambia, wewe mimi nakujua sana. Najua unajaribu kutengeneza majani, lakini wacha nikuambie, Natembeya ndio kusema. We enda. Kwani tena nakuficha? Unatetea hapa Kalonzo juu ya majani.
Hii pikipiki ya loan umepewa hii.
We ndio ulinipea.
Kwanza.
Wacha ni.